Tulieni, tulieni mjukuu amalize.
Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta mtetezi. Number one, lazima tuwache Okiritimba no Jinga Zoom.
Yeah.
Lazima tuwache mambo ya Okiritimba no Jinga Zoom ambayo tunaona ya kwamba The Star.
Na ujinga tu.
Wengi hawajui The Star inaandikwa na nani.
Ni kweli.
The Star every Tuesday ni gazeti ambayo inapeana bure na mwenye ambaye anaandika pale ni aliyekuwa nominated senator Isaac Mwaura. Kama mjaijua The Star. Wale waandishi ambao wanaandika siasa kule ndani ya Isaac Mwaura. Isaac Mwaura mnajua kazi ambayo anafanya kwa serikali, ni spokesman. So ukisoma mambo ya The Star wanasawidi William Ruto 7 million ama 9 million. Jua ya kwamba ni kazi ambayo amepewa na Isaac Mwaura, na every Tuesday The Star inakuwa free. Ukienda supermarket utapewa free. Ukienda kituo ya petroli utapewa free. Kwa sababu ni government. Government waliweka pesa zao.
Government.
Every Tuesday The Star inakuwa free. So ukisoma The Star udhani ya kwamba ati walikaa chini wakapiga. William Ruto ako na kura milioni 1.5. Hiyo ni nilishapiga hesabu ya William Ruto.
Ako na ngapi?
1.5 M. Hiyo ndio kura ya Ruto.
Plus yenye ataiba.
So wewe ukikuja hapa unatuchorea ati Ruto ako na hesabu ya 7 milioni, anatoa wapi?
Anatoa wapi?
Kama Central alimpea kura milioni 4 imeenda, hiyo anatoa wapi? Na alikuwa na 7.2. Hii iko wapi? Iko wapi? So William Ruto ako na kura milioni 1.5.
Iko kwa Walalu.
Ndugu zangu, nataka kuambia mtu ambaye anafuata William Ruto, kama mnadhani sisi ni wajinga, kitu moja mnafaa kujua, watu wanajiuliza ati nani atafanya Ruto, atatoa Ruto.
Yes.
Number one, tuko na system.
Kabisa.
System ni Jimmy Wanjigi na tuko na Jimmy Wanjigi.
Hapo, hapo anaenda.
Ni nini mnaogopa?
Ai.
Since 2013 serikali zote zimetengenezwa na Jimmy Wanjigi.
Yes.
Hata hii ya Ruto Jimmy Wanjigi alikuwa ndani.
Mwenye dola.
So system ambayo watu wanasema Ruto, system ni Jimmy Wanjigi.
Hapo.
Tuko na system ya kutoa Ruto. Mtu asikudanganye. Na kama unataka kujua kwa nini Jimmy akizungumza mambo ya uchumi na mambo ya deni huwa anashikwa, si ujiulize swali kama hiyo.
Anashikwa. Anashikwa kwa nini? Kwa nini?
Yeye sio mwanabunge, hajaongea mambo ya uchochezi, lakini anaandamwa kwa sababu Jimmy anajua capacity ya Ruto
Kabisa. Kabisa.
na tulishalipa deni.
Yes.
So Ruto anaenda nyumbani kwa sababu tuko na system.
Hapo.
Muda sikudanganya hapa.
Home direct.
Ruto wakati mtu wote atasimama, aidha ni Matiang'i ama Natembeya ama Maraga, tutakuwa tumekanyaga milioni 10 chini sisi tukianza na yeye.
Yes. Yes. Kabisa, kabisa. Hapo umeongea. Hapo umeongea.
Wakati ako na milioni 1, sisi tuko na milioni 10. Yeye atatushinda wapi?
Kabisa. Hakuna?
Kama ni resources tuko nayo, kama ni ujuzi tuko nayo. Ni sisi vijana tumesomea mambo ya IT na tuna kazi, na sisi ndio agent.
IT tuko na jensi hapo, mjuka hapo, hapo, hapo.
Sasa kama sisi ndio agents, so una expect sisi tupee Ruto kura?
Hapo. Hatuwezi.
My friend, mahali amepata nilisema mahali amepata 1,000 anapewa 100, tunachukua 900.
Na kiiba tunaiba.
Akipata 10,000 tunapea 1,000, tunachukua 9,000. Hiyo ndio system.
Hapo.
Ruto lazima ajue kwamba anacheza na watu ambao ni hatari hapa Kenya.
Anaenda na reverse. Kabisa.
Hatuna kazi, tuko jobless. Then kazi ya uchaguzi imetoka. Alafu tunajua huyu ndiye atatukolea. My friend, tunaiba Ruto.
Yes.
Na tunamuiba tena tunamtuma nini Supreme Court. Enda. Baada ya Supreme Court tunampea another 30 days, tunamngoja. Kama anaweza peleka petition na ICC, apeleka ICC.
Na sisi
Tungoje tena ICC amalize kesi arudi. Tutashinda Ruto kwa njia yote.
asubuhi, asubuhi.
Mimi nataka kuambia Wakenya kitu moja. Wengi hawajajua. Mahali Ruto alibomoa zile nyumba ambazo alikuwa anadai ya kwamba iko kando ya mto, ndio mahali Ruto anajenga affordable housing. Kwa nini anajenga huko? Land grabbing. Unasema hapa enda hapa Jericho chini hapa ukiingia Isili. Kwani wewe umevuta bangi my friend? Wewe unavuta bangi. Enda hapa Jogoo teremuka kama unaingia Isili bwana.
Jaluo mjinga sana.
Mimi si mjinga vile unafikiria bwana.
Afungue mapko.
Wakati nazungumza ukweli. Mahali Ruto alibomoa nyumba ya kando ya mito, ndio Ruto amegrab anajenga affordable house.
Housing na tunajua ni ukweli.
My friend, wacha kutubeba mama.
We can't argue with fools.
Sisi wajinga na siwezi jibishana wajinga.
Yes.
My friend, Watu wenye wako jaba wazidi kukua jaba. Unajua mtu akukua jaba anaweza jenga ghorofa, ameenda Amerika amerudi ako tu hapa Kenya. Kwa sababu ako jaba. The way Ruto pia anaendesha Kenya.
Bro, acha jaba.
Ruto ako Amerika na ako Kenya. My friend, huwezi linganisha Kenya na Singapore na watu wanalala njaa.
Kabisa.
Huwezi linganisha Kenya na Canada na hapa kuna kazi iko na umekanyagia. Nataka kuambia Kenya, aidha tutachagua nani, but we need somebody like Jimmy Wanjigi.
Engineer.
Mtu ambayo amejua tatizo la Mkenya na tatizo la Kenya.
Engineer. Yes. Yes.
Tunataka mtu kama Jimmy Wanjigi kwa hii government ambayo tunatengeneza,
Wanjigi! Wewe! Wanjigi!
kwa sababu tunataka mtu ambaye anakaa na serikali chini, wanapanga mikakati, anaambia serikali ya kwamba hapa tukifinya hapa, tukiweka hapa, mambo itakuwa shwari.
Yes. Kabisa. Yes. Kabisa.
But we unawekwa chini, unakataliwa. We need somebody like Jimmy Wanjigi akaa na serikali ambayo inakuja chini, kama ni aketishe serikali chini kwa serikali ambayo itatengenezwa 2027, aidha ni Maraga ndiye atakuwa president ama Natembeya ndio president ama Matiang'i ndio president.
Hapo, hapo. Yes. Yes.
We need Jimmy Wanjigi akuwe katika hiyo serikali, kwa sababu hatuwezi chukua watu ambao wamejua backbone ya Kenya tunaweka pembeni, tunaleta waizi.
Hapo! Ruto is going. Kabisa.
Mtu ambaye hata kwa mathematics alipata zero, unataka kuweka kwa Kenya, ni nini atatufanyia?
Wakina Sudi.
Ruto alisomea nini? Ruto bottom up, matako juu, alisomea nini? Wewe umesikia jinja ambayo inajengwa matako juu? Umesikia wapi? Si ndio serikali ya Ruto? Bottom up. Yani matako unainua hivi, kichwa inaangalia hivi. Anabeba kila kitu. At bottom up. My friend wa Kenya, tukijenga siasa ama tukijenga uchumi mwaka 2025, ndio maana hata hujaoa. Tukitaka kujenga uchumi mwaka 2027, we need somebody like Jimmy akae chini, tuzungumze na Jimmy.
Wanjigi!
Jimmy atuambie ya kwamba serikali inafaa kuendeshwa hivi. So nataka kuambia Natembeya, niambie Matiang'i, niambie Maraga, niambie Mheshimiwa Kiharu Ndindi Nyoro, niambie Profesa Babu Owino, wakae chini na Mheshimiwa Jimmy Wanjigi the businessman, wapange mikakati ya uongozi wa taifa la Kenya.
Yes. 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 Ehe. Jimmy! Jimmy!
Babu Owino!
Jimmy!
Ongili oye!
Wewe, wewe,
Sawa, sawa,
Babu!
wewe,
sawa, sawa,
Babu!
wewe,
Babu!
sawa,
wewe.
Babu!
sawa. Kwa sababu hii Kenya, mimi nataka kusema kitu moja, wengi hawajui.
Eh.
Unaona hii deni ambayo tunalimbikiziwa, tunalimbikiziwa kwa sababu deni ya ujinga wa hizi.
Yes. Yes.
Deni ilishalipwa na Jimmy amejua deni tulishalipa. Ndio maana nikisema Jimmy lazima tushirikishe Jimmy kwa serikali.
Hapo! Hapo.
Hata tuchague nani without Jimmy Wanjigi, wale watu ambao wanajua uchumi, my friend, tunafanya kazi ya bure.
Haiwezi. Kabisa.
Na Raila Amolo Odinga.
Tunafanya kazi ya bure.
Kabisa.
Sasa umerudi kwa Jimmy Wanjigi.
Saa hii tuko hapa, tafadhali. Saa hii tuko hapa, Kenya imekwama. Ruto anakuambia 60% analipa deni. Uliza Ruto, within two years and a half, deni ngapi umelipa, ngapi imebaki? Wewe una support Ruto kwa sababu wewe ni bachelor.
Kabisa, kabisa.
Ah, Ruto naye ndio president.
Na kuna simu ya loan.
Ruto naye ndio president.
Sasa tutaendelea. Ayaka. Ayaka. Kwa sababu tu
Hapo.
Ruto ndio rais.
bwana, tafadhali usiku.
Hiyo ni rais, tulia tulia, hiyo ni rais.
Ruto ndio kusema.
Kikwachwanyire.
Hii pombe Ruto anakupea.
Tafadhali, unajua mtu anakuambia Ruto ndio rais.
Uza moto.
Sapa imeingia. Ajue anaenda kukula nini, anasifu Ruto. Yeye mwenyewe ajue anaenda kukula nini.
Anaenda kukula. Nataka kumwambia
Taifa la Kenya, sisi kama vijana lazima tukompee uongozi wa Kibaki na uongozi unaokuja, kwa sababu Kibaki alipoingia kwenye ofisi, baada ya mwezi 3 tulikuwa na free education.
Yes.
People like Jimmy ndio walikuwa kwa serikali.
Yes. Yes, yes.
Jimmy ndio walikuwa katika kwenye hiyo serikali ya Kibaki, na tulikuwa na free education full.
Kabisa. Yes. Prefer
Kata si watu kama Jimmy Wanjigi.
Wanjigi.
So tunasema Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Mbunge wa Kiharu, tunataka tukae chini tupange mikakati na Jimmy Wanjigi, tuondoe deni, tujenge Kenya bila uongo.
Yes. Yes. Ndindi Nyoro. Hapo tumechoka na deni. Yes.
Naambia Jimmy Wanjigi, wakati imefika Sasa teremuka chini kama kwetu kama vijana.
Yes.
Teremuka chini kwa mtaa.
Yes.
Teremuka chini kwa slums.
Yes.
Sunguka Kenya.
Kuja.
Sisi ndio wenye Kenya.
Waambie Duja Genje.
Tumejua shida yetu na wewe pia umejua shida ya Kenya.
Yes. Yes.
Tunaomba Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, shuka chini tutengeneze taifa bora.
Hapo, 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 hapo.
Hatutanyamaza wakati Ruto na marafiki zake wanaiba Kenya.
Wanatunyonya, wazi tunyonya.
Hatutanyamaza wakati serikali hii ya Kenya Kwanza wameungana watu wa ODM wakiiba Kenya.
Kweli, kweli.
Hatutakubali watu wa KANU wakikaa kwa kona fulani wanaiba Kenya.
Hatuwezi. Hatuwezi. Hatuwezi.
Mimi nataka kusema hivi, Kenya haina deni.
Yes. Yes.
Kenya kuna maneno yanadaiwa.
Yes.
Kama Kenya kuna deni yoyote. Kama mtu anasema kuna Pandora Paper, Raila Odinga ako kwa Pandora Paper.
Hapo!
I will not fear to say.
Tunajua, tunajua.
I will not fear to say.
We can't fear.
If you, kama Uhuru Kenyatta kwa Pandora
Yes.
Paper ni imehusika Odinga family and Kenyatta family.
Yes. Yes, na tunasema.
So, Anglo-Leasing, mheshimiwa ambao unataja computer era ambayo Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anasema deputy ya Uhuru alikuwa nani?
Yes. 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 Wacha waseme. Yes. Yes.
Oburu Odinga. Sasa mahali baba yenu bado inapatikana hapo.
Odinga. Brother nani? Eh.
Any corruption baba yenu ako ndani.
Ako hajawahi kosa.
Any Anglo-Leasing baba yenu ako ndani. My friend, twende kwa mahindi.
Yes.
Nani watoto wa nani alipatikana?
Toka Mexico.
Ya mtoto wa nani?
Raila.
Mtoto wa nani?
Raila.
My friend, we are not fool.
Tunajua tumenyamazanga tu.
Hatuwezi kuja hapo tupigie kipindi ya Raila Odinga wakati watoto wao walikuwa wanauza mahindi Sudan.
Yes. Yes.
Sisi wajinga, my friend.
Sisi wajinga.
Sisi wajinga.
Tumenyamaza tu.
Nasema nikisimama kwa media, nikisimama kuzungumuza kwa tatizo la Mkenya, nikitaja Jimmy Wanjigi, najua watu ambao wana fisadi.
Yes. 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 Yes.
Jimmy Wanjigi sio corrupt.
Hapo.
Jimmy Wanjigi sio corrupt.
Hapo.
My friend, nasema hivi, Ruto sio solution, Kalonzo sio solution.
Hapo. Yes. Yes.
Suluhisho tukileta Jimmy wakae chini na viongozi.
Ah.
Daktari Ochumi. Kama tunataka daktari Ochumi ni Jimmy Wanjigi.
Professor. Yes. Yes.
Kama tunataka profesa Ochumi ni Jimmy Wanjigi.
Yes. Hapo mjukuu.
Kama tunataka kusonga mbele ni Jimmy Wanjigi.
Mjukuu Wanjigi.
Tuko hapa kutengeneza Kenya yetu. Mambo ya ukora na ujanja lazima tukataa.
Hapo.
Corruption ni ya baba yenu, wacha kutusumbua sisi Kenya.
Hapo.